الحمد لله الذي الحمد لله أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة ورضي لنا الإسلام دينا. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله ذوي الأدب الجم والخلق الرفيع، صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، اتقوا الله تعالى حق التقوى، فمن خاف الوعيد قصر عليه البعيد، ومن طال أمله ضعف عمله. الإيمان خير زائد، والعمل الصالح خير رائد، والإحسان إلى الناس خير عائد، وحسن الخلق خير زائد. أهل الدنيا في غفلة. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, enyi waja watukufu wa Allah, ndugu katika imani, imani ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, ninaihusia nafsi yangu mwanzo pamoja na kuzihusia nafsi zenu enyi waja wa Allah juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqullaha ta'ala haqqa taqwa, mcheni Allah ukweli wa kumcha, kwani kwa hakika faqad faza almuttaqun, wamefaulu wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kama kuna zawadi iliyokuwa bora ya kuibeba mkononi kwako, basi zawadi nzuri ni khuluqun hasanun, tabia njema ndiyo zawadi iliyokuwa bora ya kutembea nayo popote uwapo. Kama unasafiri kutoka kijiji kwenda kijiji kingine, mji kwenda mji mwingine, nchi kwenda nchi nyingine, zawadi bora itakayekusaidia huko ugenini ni tabia njema. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe tabia njema popote pale tunapoenda. Ndugu zangu katika imani, kama kuna jambo ambalo ukilifanya litakurudia wewe, na kama halitokurudia wewe litarudi kwenye familia yako, hata kama itakuwa ni miaka 100, basi jambo hilo ni al-ihsanu ila nnas, kuwafanyia wema watu. Ni jambo linalobaki ambalo halifutiki. Kumfanyia mtu wema, fanya wema. Albirru la yabla, wema hauozi. Wadayanu la yamut, na mlipaji hafi. Katika maisha yako jitahidi sana kufanya wema. Fanya wema kwa Waislamu wenzako, fanya wema kwa wasiokuwa Waislamu, fanya wema kwa wanyama. Wema ule utakurudia, kama sio wewe ukiwa bado uko duniani, wema huo utarudi kwa vizazi vyako na vitukuu vyako. Wekeza sasa hivi wema kwa watu. Ndugu katika imani, dunia imejaa ghafla.
Yani watu wameghafilika, wamejisahaulisha, pamoja na kuwa tunaona watu wanapita kila siku, wanaondoka katika hii dunia. Walmautu fihim wa'dun wa najizun, pamoja na kuwa watu wanakufa siku zote, lakini bado kifo hakijawa mawaidha kwetu tuliokuwa hai. Lakini bilhaqiqa kifo hakimwepuki mtu. Ndugu zangu katika imani, tuhakikishe kwamba tunawaidhika na mawaidha tunayoona au tunayosikia, ili kuweza kujiandaa na safari ambayo hakuna muhali. Watu wanajenga majumba ambayo hawatokuja kuishi. Watu wanakusanya mali ambayo hawatokuja kuila, lakini zile nyumba za kwenda kuishi unaona watu hawashughuliki nazo, na zile mali za kwenda kutumia kesho yake nayo pia ukimwona mtu akihangaika nayo. Sasa tujitahidi kukusanya na kuchuma kwa ajili ya matumizi yetu ya kesho, pamoja na kuto kuisahau dunia yetu. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, tafuta katika kile alichokupa Allah, tafuta nyumba ya akhera, jenga kwanza akhera. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, elimu uliopewa jenga nyumba kwanza akhera. Mali uliopewa jenga kwanza nyumba akhera. Rasilimali ulizopewa tanguliza kujenga nyumba yako akhera. Aya ndio inasema hivyo, wabtaghi fima ataka Allah, kile alichokupa Allah sasa duniani fanya iwe ndio ngazi ya kujenga nyumba yako akhera. Ad-dar al-akhira, ad-dar al-akhira, nyumba ya akhera ndio nyumba bora ya kuishi. Hizi tunazojenga duniani sio nyumba barabara madhubuti za kuishi milele. Tuangalie nyumba ya kujenga akhera kwanza. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira wala tansa nasibaka mina dunya, lakini position yako ndogo ya dunia usisahau. Kibanda chako kidogo cha tope duniani cha kukusitiri na jua na mvua, usije ukakiacha na chenyewe. Wala tansa nasibaka mina dunya, usisahau umepewa neema, tanguliza akhera, lakini pia dunia uiwekee mazingira yawe mazuri kwa ajili ya akhera. Hayo ni maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tansa nasibaka mina dunya. Jambo la pili, usisahau dunia yako. Jambo la tatu kwenye aya, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya wema kwa watu wengine kama Allah alivyofanya wema kwako. Wa ahsin, hiyo ni amri, fanya wema kwa wengine kama Allah alivyokufanyia wema wewe. Amekupa afya, fanya wema wengine wapate afya. Amekupa amani, fanya wema wengine wapate amani. Amekupa fedha, fanya wema wengine wapate fedha. Almuhimu, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya wema kama ambavyo Allah amefanya wema kwako. Ndugu zangu katika imani, aya hii ni aya nzito sana, lakini wala tabghi lfasada fil ardhi, usifanye uharibifu, usifanye uharibifu katika dunia ambayo ameiumba Allah. Usifanye uharibifu kwa kuharibu miti, kwa kukausha mito, kwa kuua watu. Usifanye uharibifu wowote ule, kwa sababu hii dunia sio ya kwako. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Allah anapenda wanaofanya. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin, Allah hapendi wanaofanya ifsadi. Ayuha almuslimun, ndugu zangu katika imani, kwa hakika ameshaingia balozi na mjumbe ambaye amekuja na waraka, ujumbe kwamba hapa mbele pana jambo zito muhimu, na mjumbe mwenyewe ambaye ametufikia leo hii Ni mjumbe anaitwa Shaaban. Shaabani ni mjumbe amekuja kukuelekeza wewe kwamba kesho anakuja mgeni mtukufu ambaye ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tufikishe. Simameni vizuri katika kumenzi na kumtukuza na kumheshimu balozi huyu sasa aliyotufikia. Na balozi huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni balozi aliyosahaulika sana. Watu wamemsahau balozi huyu anaitwa Shaaban kwa sababu yuko katikati ya watukufu wawili, yuko kati ya Rajab mwezi uliopita, lakini yupo baina ya Ramadhan mwezi unaokuja, yeye yuko katikati. Sasa kwa kuwa kwake katikati, watu wamesahau kwamba ni mgeni muhimu muhimu sana. Ayuha alikhwatul kiram, ndugu zangu katika imani, leo tutazungumza ikramu tatu kwa mgeni huyu. Nini tumfanyie mgeni huyu ambaye tayari yuko baina aidina, yuko mbele yetu na ameshawasili na amekuja na ujumbe? Nini inatakiwa tumfanyie mgeni huyu? Risala tatu au ikramu tatu leo ndizo tutakazoishi nazo. Ikramu ya kwanza, awalu ma yakunu bihi likram lihadha ash-shahr az-zair az-zail. Ikramu ya kwanza kumfanyia mgeni huyu aliyotutembelea ambaye muda mfupi sana ataondoka. Jambo la kwanza huwa al-iktharu min as-siyami fihi, kwanza kuzidisha sana kufunga ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Fa inna habibana al-Mustafa, hakika ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kana yakthiru min as-siyami fi Shaaban, alikuwa kama kuna miezi anafunga sana, basi alikuwa akifunga sana mwezi wa Shaaban. Alikuwa akifunga sana mwezi wa Shaaban. Kama alikuwa akifunga sana mtume, basi alikuwa akifunga sana mwezi huu ambao mimi na wewe tumo. Qalat ummul mu'minin, na hayo maelekezo yanatolewa na ummul mu'minina Aisha radhiyallahu anha, mke wake mtume, kipenzi chake. Mtume alifia ndani ya chumba chake fil madinati almunawwara. Alikuwa anamuita Humaira, nickname ya Bi Aisha alikuwa anaitwa Humaira. Si dhambi kumchagulia mke wako jina la nickname. Nickname maanake jina la utani zuri. Usimchagulie jina la nickname ambalo watu wakisikia wanasema astaghfirullah, jina gani umemuita mke wako? Unamuita mke wako kifurushi, ndio nickname yake kweli? Sikiliza nickname ya mtume. Mtume pamoja kuwa ni mtume wa Allah, ana majukumu mazito. Alikuwa akirudi nyumbani anakutana na mkewe kipenzi Bi Aisha, na alikuwa hamuiti mara nyingine ya Aisha ta, Aisha, alikuwa hamuiti jina hilo, anamwambia ya Humaira, chekundu changu. Humaira alikuwa ni mweupe aliyopitiliza. Chagua nickname ya mke wako kwa rangi alionayo, kwa sura alionayo. Usimwambie ya Humaira aliyakuwa yeye ni blaki. Unakuwa unamkejeli, unamdhihaki, unamuita ama sweetheart. Awe kweli ni sweetheart, sura yake, appearance yake itoke moyoni, sweetheart. Sio sweetheart ukimwona baadaye unasema dah, hapa nimeingia mkenge. Ya Humaira anatusimulia Bi Aisha radhiallahu anha, radhi za Allah ziwe juu yake, huyu mwanamke huyu mtoto wa khalifa wa kwanza Abu Bakari Siddiq. Huyu Bi Aisha huyu, kienda pale Madina Amezikwa katika makaburi ya Baqi, lakini kaburi lake halijulikani wala halijawekwa tofali kubwa kujulisha kwamba hii ndio kaburi la Bi Aisha radhiallahu anha, wala halikuwekewa picha yake kwamba msipate tabu sana kumjua Bi Aisha, picha yake imepachikwa kwenye kaburi lake. Hasha wakal, kaburi lake kama makaburi ya watu wengine. Na huu ndo usawa na uadilifu wa Uislamu. Unatoa wapi wewe uthubutu wa kujengea kaburi la mama yako, la mke wako, na bali ukaliwekea mpaka pyramid? Ana utukufu gani? Ana ubora gani? Wamelala kina Bi Aisha katika makaburi ya Baqi, na makaburi yao yako level, huwezi kujua hili la nani, hili la nani, hili la nani. Wewe unatoa wapi uthubutu wa kujengea kaburi lako Nonde, wa kujengea kaburi lako Isanga, unajengea kaburi lako Esiese? Bali wengine tulikuta makaburi yamejengewa mpaka nguzo kama za msikiti, minara. Kaburi unajengea mnara. Basi kama ingekuwa ni bora ingejengewa kaburi ya Bi Aisha, ambaye kwa yeyote anayeenda kutembelea mji wa Madina atakwenda katika makaburi ya Baqii, anakuta watu wamelala sawasi ya kaasnanil misht, wako sawa kama kitana kilivyokuwa sawa. Hapa nilikuwa namfagilia tu Bi Aisha kabla hatujajua anataka asemaje. Qalat ummul mu'minina Aisha radhiyallahu anha, Bi Aisha anasema sasa kuhusiana na mgeni huyu cha kumfanyia, kwamba mgeni huyu hakuna miezi ambayo alikuwa akifunga Mtume kuliko mwezi wa Shaaban, basi faqtadu, fuateni mfumo na mwenendo wa kiongozi wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema ma raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahrin illa Ramadhan, sikuwahi kuona, Bi Aisha anasema sikuwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga mwezi kamili kabisa full siku 29 au 30 isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Wama raaituhu akthara siyaman minhu fi Shaaban, lakini baada ya Ramadhani sikuona mwezi mwingine aliokuwa akifunga siku nyingi sana kuliko mwezi wa Shaaban. Waqalat radhiyallahu anha, na alisema bali mara nyingine alikuwa anafunga mpaka anakaribia Ramadhani kuandama ndo anaacha. Ndugu zangu katika imani, waqad bayyana nabiyana sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ametubainishia katika hili kwamba alikuwa akifunga sana katika mwezi huu wa Ramadhani. Ametubainishia hadithi ya Usama bin Zaid radhiyallahu anhuma qal qultu ya Rasul Allah, Usama alisema kumwambia ya Rasulullah, mjumbe wa Allah, araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Shaaban, naona unafunga mwezi Sion la, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam araka tasumu, sijaona ukifunga sana mwezi kuliko mwezi wa Shaabani ambao unafunga siku nyingi sana. Le, kwa nini unafunga siku nyingi namna hii? Mbona sijaona miezi mingine? Rajabu imepita sikuona ukifunga, Muharram unapita sioni ukifunga, Dhulhijja inapita sioni ukifunga. Nini katika mwezi wa Shaabani kunani? Kuna nini ndani ya mwezi huo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhaka shahrun, huo mwezi wa Shaabani ni mwezi yaghfulu nnasu anhu, watu wameghafilika sana kutokuufanyia haki. Baina Rajabin wa Ramadhan, uko katikati ya Rajab na Ramadhan. Wa huwa shahrun, nao ni mwezi turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, ni mwezi ambao mwezi mzima mbingu zinakuwa wazi, matendo mema ya waja yanapandishwa kwenda kwa Allah. Ni ofa ya mwezi mzima. Wako wapi Waislamu kuitekeleza hiyo ofa? Wako wapi wanaoikimbilia hiyo ofa? Ar-Rasul Mtume anasema na kauli yake.
Ni haki, hajawahi kusema uongo. Nafunga kwa sababu mwezi wa Shaaban ndio mwezi ambao turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, matendo yote kwa mwezi mzima yanakusanywa kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yanakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa uhibbu, na mimi Mtume napenda, an yurfaa amali wa ana saimun, matendo yangu yapandishwe hali ya kuwa mimi nimefunga. Ndugu zangu katika imani, ikiwa Mtume alifunga mwezi wa Shaaban, ikiwa ni ikram kwa ajili ya maandalizi ya Ramadhan, sisi ni aula, sisi pia ni bora kufunga. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ba'd. Ibadallah, al-ikramu thani, mgeni huyu inatakiwa akirimiwe. Ikramu ya kwanza ni kufunga sana mwezi huu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga sana. Sababu nyingine, kwa sababu matendo ya waja mwezi huu yanainuliwa yote. Tofauti na miezi mingine, matendo yanainuliwa siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Na ndio maana Mtume akasema fungeni siku ya Jumatatu na fungeni pia siku ya Alhamisi, kwa sababu ni siku ambazo mbingu zinafunguka, matendo ya waja yanapanda juu. Lakini mwezi wa Shaaban ni mwezi mzima matendo yanapandishwa juu. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo ikramu ya pili, alladhi nukrimu bihi shahru Shaaban huwa tathiru anfusina min jami'i dhunubi wal maasi. Ikramu ya pili ni kuhakikisha tunasafisha na kutoharisha na kuzikosha sawa sawa nafsi zetu kutokana na maasi na madhambi, na kusafisha nyumba zetu. Nyumba zetu zinatakiwa zisafishwe, ziondolewe mambo yote ya ushirikina ndani ya nyumba. Uondoe mabango yote yenye sura ya binadamu au sura ya mnyama au picha yeyote ulioibandika ukutani ukaining'iniza kwenye dari ama ukaiweka kabatini, picha ya mbwa, picha ya mnyama, picha ya binadamu, picha ya mnyama yeyote, uisafishe kwenye nyumba yako, kwa sababu malaika hawaingii nyumba ambayo kuna mapicha na masanamu. Iweje wewe Muislamu, nyumba yako haina tofauti na nyumba ya yule ambayo sio wewe? Ukiingia sebuleni kwenye ile meza inayoweka TV pale, utakutana na makorokoro hayana idadi. Wengine wanaweka masanamu ya mbwa, midoli sijui ya nchi gani ile, wengine wameweka picha, wengine wamebandika ukutani, wengine wamefanya hivi. Almalaika, malaika haingii nyumba iliyokuwa na sanamu au iliyotundikwa mapicha. Nenda kasafishe nyumba yako. Katika namna ya kumkirimu mgeni huyu wa Shaaban ni kuhakikisha unasafisha nafsi yako kutokana na madhambi ulioyafanya, maasi ulioyafanya, uharibifu uliofanya. Kisha safisha nyumba yako, kuisafisha hisian na kuisafisha maanawia. Kusafisha nyumba maana yake watu walikuwa hawafanyi ibada, sasa nenda katangaza nyumbani kwako, mimi ndio baba mwenye nyumba, naitwa Rabbul Bait, sitaki nione mtu ndani ya nyumba hii haswali. Na kama nikithubutu nikamfumania mtu hajaswali, mtanitambua mimi ni nani kwenye nyumba hii. Hebu nenda kavimbisha ya masharubu. Mwanaume amepewa misuli na ndevu na amepewa na mirija mingi, ili mara nyingine ukifoka ndani ya nyumba anasema leo mzee kanena. Usiwe laini tu kiasi hicho mpaka watoto wanakuchezea, Mke ndo amekudharau mpaka mwisho, kauli yako sio faino tena. Katika mambo mazito kama haya, mume anaswali peke yake ndani ya nyumba, watoto saa zote wanacheza tu na filamu, mke saa zote anachati tu na unamjua. Hebu nenda kasafishe nyumba yako. Mashekhe, hatuwezi kufika kila nyumba, tunafikisha ujumbe huu juu ya membari hii, faliyuballigh ashahid minkum alghaib, alokwepo amfikishie ambaye hajafika, na miongoni ambao hawajafika hapa ni mke wako na watoto wako, na hawaswali mara nyingine, bali linsan ala nafsihi basira. Hebu nenda kwa huruma kabisa, waambie tu, hebu njoeni tukae jamani, mwezi Shaabani umefika, ni mwezi huu ambao maandalizi yake tunaelekea mwezi wa Ramadhani. Sasa ni hivi, tuhakikishe ndani ya nyumba hapa uchafu wote unatoka na mazuri yote yanaingia. Na miongoni mwa uchafu wa kutoa ni suala la kuacha kuswali, ni uchafu ndani ya nyumba. Nenda kausafishe kwa ajili ya maandalizi haya, maandalizi makubwa kabisa kwa ajili ya Ramadhani. Kwa hiyo namna ya kumkirimu mgeni huyu, ikramu ya pili ni kusafisha nafsi zetu kutokana na madhambi, na usikate tamaa kuisafisha nafsi. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusikum, sema yenye waja ambao mmekata tamaa na nafsi zenu. Una madhambi mpaka unasema mimi siwezi kusamehewa. Allah anakataa. Achana na hizo fikra mbovu. Umelewa sana haijalishi, umeiba sana haijalishi, umeua sana haijalishi. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema yenye waja ambao mmejikatia tamaa na rehema za Allah kwamba hamtosamehewa. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe dhambi zote, hata kama ziko hanana sama, zimejaa kuanzia ardhini mpaka mbinguni. Dhambi hizo umezifanya wewe, bado usikate tamaa. Allah anasema nasamehe wala ubali. Nenda kasafishe nafsi yako, wala usimwogope yeyote, kwa sababu mwisho wa siku jambo linarudi kwako mwenyewe. Ndugu zangu katika imani, hilo lilikuwa ni jambo la pili. Jambo la tatu katika kumkirimu mgeni huyu, tuende tukaisome Qur'ani. Qur'ani ambayo inashuka ndani ya mwezi ujao. Qais rahimahullahu, Amr ibn Qais, waja wema waliotangulia walivyokuwa wakiishi ndani ya Shaaban, na sisi tuwaige wema hao. Sasa tutamuiga nani? Usipoiga watu wema, utawaiga hawa tunaowaona kwenye mitandao, ndio utamfanya royo modo wako. Royo modo ni hawa. Amr ibn Qais yeye anasema idha dakhala shahru Shaaban, ukiingia mwezi wa Shaabani kama ulivyoingia, aghlaqa hanutahu wa tafarragha liqiraati alquran, alikuwa akifunga maduka yake yote, halafu anakaa kuisoma Qur'ani tu, maandalizi ya mwezi wa Ramadhani. Sisi kwa imani zetu hatujasema ufunge duka lako, basi angalau ulifunge muda wa swala, tutakuwa tumesogea kidogo kwa wema hao waliotangulia. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mgeni huyu tumpe ikramu tatu. Ikramu ya kwanza tufunge, ikramu ya pili tusafishe nafsi zetu na maasi, ikramu ya tatu tusome Qur'ani. Tukifanya haya matatu tumemheshimu mwezi Shaaban na tunaingia katika Ramadhani. Sasa inakuwa ni kutekeleza tu yale mepesi ambayo yatapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini yenye thawabu nyingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala atubalighishe Ramadhani na atusamehe madhambi yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واسألوه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.